Furahia manake nimeenda Arusha, nimeenda Mwanza, nimeenda Dar es Salaam na nimetamani sana kufika Dodoma. Nashukuru wa kwanza kunileta Tanzania na Evans, na tena ni wa kwanza kunileta Dar es Salaam, Dodoma. So nina furaha sana na kwa jinsi ni mara ya kwanza niko na energy. Nahisi ni kama niko tayari kuchekesha. Maanake kucheka, yani nachekesha. Nimefurahi sana. Sikuwa najua siku moja nitakutana na mtu ambaye ameona kama mimi. Anyway, nimefurahi sana kufika kwako. Kucheka tu. Kucheka. Venye Pilipili alisema tunakuja kuchekesha, sisi tunapanda jukwani hadi tutumiwe.
Yeah.
Hadi tuambie tosha basi. Yeah. So wakujua expect at least 1 hour kutoka kwako. Huwa najua anapenda kufanya 2 hours. Namuomba leo afanye 1 hour peke yake.
Asivunje rekodi. Niko pale airport pale.
Pale.
Nyumba kama ya tano ya pale pale kina dada.
Tuambie jina lako ya nyumbani.
Hapa nilikuwa naitwa MC Manu.
Msimano.
MC Manu ya. Ndio nilipatia hapa. Kwa hiyo watu wengi hata huyu Mudi na wengine wanajua huyu ni MC Manu. Hapo jina la Pilipili nilianzia nilivyokanyaga da. Baada ya ile show.
Oh. So Pilipili ni ya kitaifa.
Pilipili. Ehe.
Manu ni ya nyumbani.
Ni ya nyumbani.
Hata mimi kwetu Kisumu ukikuja useme Eric Omondi, hata mamangu ukimuuliza unatafuta Eric anachanganyika kidogo.
Manu.
Sema Eric, Otis, mimi naitwa Otis. Kule Kisumu. So ni sawa.
Ni sawa eh.
Ndio Eric nawachanganya kidogo.
Mimi ni host tu kama ninavyokuwa MC, lakini still show ya leo inaingia kwenye historia kwa sababu show ya kwanza mimi niliyofanya breakthrough, niliyotoka, yani ambayo watu wengi wakiniona huku wakiniona pale wanajua huyu ni MC Pilipili. Nilifanya na Eric Omondi pale Golden Tulip na tuliandaliwa na Evans Bukuku. Na Evans Bukuku anakuja. Na ndio ilikuwa show ya kwanza. Lakini show ya mwisho mimi kuifanya nikiwa single nilifanya Arusha nikiwa na Eric Omondi. Na show ya kwanza kuifanya nikiwa na pete nikiwa na Nyina Mwaluko mke mwenyewe akiwepo, naifanya na Eric Omondi.
Amen.
Kwa hiyo kuna historia ya kitofauti ambayo kwangu mimi hii show ni kubwa sana, na mimi ndio maana nasema kwa show hii mimi wala sitaki kutengeneza pesa, lakini nataka kutengeneza historia ya tofauti. Kuanzia hapa ambapo tumeshukia airport, nyuma yake tu ndipo nilipozaliwa. Lakini Morena Hotel ambapo tutafanyia sherehe, ukitembea kama dakika 5 unafika kwenye DCT Jubilee High School, shule ambayo mimi nilikaa nikitafakari niendelee kufundisha au niache nikafanye comedy. Je, nitafanikiwa ama sitofanikiwa? Lakini leo hii mimi ni comedian na nimefahamika, na sasa Eric Omondi nimekutana naye na namleta nakuja kufanya naye show nyumbani. Ndugu zangu, wanafunzi niliosoma nao, walimu walionifundisha, watu walioniona nikiwa siwezi, watu walioniambia hautotoka, hautoweza kuwa, watafika pale na kuangalia na kuona kwamba bwana it is possible. Na mimi nashukuru kwa support kubwa ya mkoa wa Dodoma ambayo wamenipa support kubwa sana, kuanzia mheshimiwa mbunge wetu Anthony Mavunde na naibu waziri ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi, mheshimiwa mkuu wa wilaya Katambi, hata mheshimiwa mkurugenzi Godwin Kunambi na wengine wote wanafika. Na nia yangu, najua wengi wanasema kwa nini hujafanya na Eric Omondi Dar es Salaam, kwa nini hujafanya huku? Nimewambia mimi nafanya Dodoma kwa sababu Dodoma sasa limeshakuwa jiji namba 1. Na pamoja na Eric ambaye niko naye, Dogo Pepe anakuwepo, na Dogo Pepe anafanya kazi nzuri sana.
Pepe nzuri sana.
Dulvan anakuwepo na wengi anajua kazi ya Dulvan pia. Oscar Nyerere anakuwepo na watu wanajua Oscar Nyerere anachekesha sana. Lakini kuna kijana anaitwa Ali ambaye ni Mtanzania lakini amekuwa sana Canada, na pia atakuwepo kufanya vizuri. Lakini tumewapa nafasi wachekeshaji wa mjini Dodoma ili na wenyewe waweze kutoka. Na mimi nimesema Eric Omondi ana mafuta ya peke yake, hamna mtu anaweza kufanya show na Eric Omondi asitoke. Kwa hiyo this time tunampa nafasi MC Kapelenyo, kijana kutoka hapa hapa Dodoma atapanda kwenye stage, na kijana mmoja naye anaimba atapanda kwenye stage, na kijana mmoja anaitwa Saburi ni comedian pia kutoka hapa hapa nyumbani atapanda kwenye stage. Kutengeneza jukwaa kwa ajili ya vijana, na wengi tunajua kuhusiana na namna ambavyo Anthony Mavunde mbunge wetu anavyowapa nafasi vijana na especially wasanii. Na mimi najua ya kwamba siku ya leo kama watafanya hivyo wataenda mbali na vijana wa Dodoma na especially katika comedy na wapa nafasi. Ndio maana nasema comedy ni kama mpira. Unajua comedy ni kama mpira, na hicho ni lazima watu wengi wajue.
Comedy ni kama mpira. Kama vile mpira huwezi kumpigia kama Haji Manara, naomba nisaidie bwana. No, kwa sababu utaenda kucheza mpira wewe na utatumia miguu yako mwenyewe. Na comedy na yenyewe huwezi kusema Eric Omondi nitoe. Utaenda kutoa comedy wewe na wewe mwenyewe ndio utakayekuwa pale juu. Na comedy huwezi kufundishwa ukakariri. Comedy ni the way you are. Na tayari mimi ninachofanya natoa stage. Wengi wanamfahamu MC Petit, kijana ambaye amekuwepo tu hapo ni katika nani ya kawaida, lakini sasa hivi ni MC mkubwa Dar es Salaam na amepata nafasi anaendesha katika kituo kimoja cha radio na sasa hivi anaenda kituo kingine cha TV. Lakini kijana ambaye nilimtoa Dodoma nikaweza kumpeleka katika level fulani. Na natoa nafasi pia kwa Kapelenyo leo, na atapanda kwenye stage pale atafanya kitu. Na mimi nachotaka lazima watu wa Dodoma wajue kusaidiwa msanii wa Dodoma sio kazi ya MC Pilipili, ni kazi ya mkoa. Na mimi nashukuru nimeanza kuona katika event yetu hii sasa hivi asubuhi nimeambiwa tiketi za VVIP zimekuwa sold out. Zimeshaisha, zimebaki VIP na za kawaida ambazo zimebaki chache. Kwa hiyo nashukuru jinsi ambavyo wanajitokeza kwa wingi na wanashangilia na wanawapa nafasi. Kwa sasa hivi watu wakuu wanaweza wakatokea Dodoma. Harusi ya Dodoma ipo. Of course leo watu watapata nafasi kumuona mke wangu, sasa atakuwepo pale katika harusi Kidmena, Nyina Mwaluko jina lake la nyumbani huko. Lakini naandaa shughuli kama hiyo nafikiri mwishoni mwa mwaka huu ili niweze kuwashukuru kwa sababu unajua mimi nimetengenezwa na watu wa Dodoma na ndio wamenitengeneza. Na wanavyoona ya kwamba huyu kijana ambaye sisi tumempa umaarufu amefikia katika level fulani, hapa ndipo nyumbani. Kwa hiyo na nimekuja, nimeenda, tumefanya nani ndogo katika vijiji kadhaa katika hizi wiki mbili zilizopita, lakini nitakuja kufanya nyingine kubwa hapa mjini na watu wangu mjini. Lakini watu wangu wa mjini wale ambao tumekuwa nao karibu kama kina Boss Gasa na kina Eric na wengineo kama kina Peter Fashion na wengineo waliweza kufika Dar es Salaam na kujiona, lakini kufanya kwa ajili ya wagogo wenzangu hapa, hata mimi naona nina deni hilo. Yeah. Kwa hiyo utafanya kitu hapa kabla mwaka huu haujaisha. Hapana, mimi nimeelezea kwamba kusaidia watu ama uzalendo kwanza hauna cheo. Na kusaidia watu hamna kwamba uwe unataka kitu fulani. Na ukisubiri hadi uwe mbunge ndio usaidie watu, unaweza ukasubiri maisha yako yote. Hapana, mimi ninapowasaidia kwa sababu mimi nawapenda watu wa Dodoma na wengi wanajua mimi nina moyo wangu kwa Dodoma. Mimi nikwambia hata sanaa sikuanza kuchekesha Kiswahili, nilianza kuchekesha kwa Kigogo na nilianza kuimba kama ile nyimbo kwa Kigogo kabisa, na nilipanda kwa Kigogo na hata huyu alianza kuona nafanya kwa Kigogo, umeona? Kwa hiyo naamini ya kwamba ninapofanya hivyo napata nafasi nzuri ya kuweza kufanya na watu wangu na kuweza kuwashukuru ili waweze kwenda katika level ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sina kusema kwamba nataka ubunge, lakini kama Mungu ataamua kunipa au chama changu cha Mapinduzi wataona kwamba huyu kada wetu pengine ndo apewe nafasi hiyo, na mheshimiwa anajua naamini kwenye vijana, sijui lakini hiyo mimi namwachia Mungu. Lakini mimi bado napenda watu wa Dodoma, nahitaji kuwahudumia na kuwagusa wenzangu.